Kusoma tabia za yai, kuna protini inayofanya kitu kiendelee kuzalika ndani ya yai. Ndio maana tunachukua yai. Tunachukua asali kwa sababu asali ni mchanganyiko wa vitu vingi vinaotengeneza asali, na vitu hivyo yuko maua, yuko mizoga, iko vitu changanyifu, yani mchanganyiko. Ndio maana tunachukua asali. Tunachukua kinywaji fulani ambao ni vigumu kukitaja jina kwa sababu kuna pressure fulani ambayo ipo katika kinywaji kile, ile ndio tunahitaji. Lakini tunachukua maziwa kwa sababu kwenye maziwa kuna vitu vingi ambavyo navyo tunavihitaji. Ukichanganya na tomato ukasaga kwa pamoja, ukatumia glasi moja kwa mada kila baada ya masaa 6 kwa muda wa siku moja, kwa maana masaa 12, haijamalizika siku kwa maana 24, tafsiri yake utapata 3% ya damu mpya. Unapopata 3% ya damu mpya, tafsiri yake umeongeza kiasi fulani cha ufanisi wa mwili wako. Lakini unatakiwa kujua ndani ya damu yako kwa nini damu yako inakauka au damu yako inapungua. Lazima ulijue hilo. Na sisi tulitafuta hilo kwa kuona damu imekuwa ni kiza kinene ndani ya mwili wa mwanadamu. Yaani damu ya binadamu inakuwa nyeusi sana, nyeusi sana, nyeusi sana. Ukiweka unaona kabisa kama ni wingu kubwa ambalo leusi, ni damu nyeusi, kama damu imeharibika. Sasa namna gani tunapata damu mpya? Kwa sababu unaweza ukachukua damu ya group O na huyu ni group O, lakini isikubaliani naye, hata kama grupu zinakubaliana, lakini ufanisi wa damu ikawa tofauti, zikapishana. Hii ndio sababu iliyotufanya tuwaze namna gani ya kutengeneza uzalishaji wa damu mpya katika mwili wa mwanadamu, na tukafanikiwa. Baada ya kufanikiwa hilo, tukaona ni kitu gani tupunguze. Ni lazima tutengeneze kitu ambacho mwanadamu akila kitaifanya ile damu yake iendelee kujivua gamba, yani kupunguza ule wingu, lile wingu lililokuwa ndani ya damu. Ndio maana wazungu walipotengeneza mashine hii wakaita viral load, yani ni mashine yenye kutizama mzigo uliokuwa ndani ya damu. Kwa kinachoonekana kwenye mashine si virusi, ni mzigo ambao umepewa jina ni virusi, lakini unahesabika katika damu, yani una kiwango fulani.